Alijaribu kumbeba lakini kashindwa. So ilibidi watu wajaribu wawezavyo ili waweze kufanya kusaidia huyu mtu aweze kubeba huyu msichana ili aweze kuwa bibi yake. Lakini sasa tukiangalia kulingana na sheria za kitambo, kulingana vile amejaribu hivyo hivyo ndio pia angejaribu kwa ndoa na angeshindwa bado. So mtu alikuwa akioa kulingana na saizi yake. Ukiwa mwembamba unaoa mwembamba, ukiwa mnono unaoa mnono pia. So maisha ilikuwa hivyo, maisha ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa
God have mercy upon us.
Kwa sasa hey. Maisha imechange, maisha imechange, maisha imechange kwa sasa.
You get it?